Kwa Simu Toka London, leo tunaendelea na mada ya matunda sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tulizungumzia matunda chachu na leo tunazungumzia matunda matamu. Matunda matamu kisayansi yana kitu kinaitwa alkaline, ambayo ni urahisi wa kumeng'enywa mwilini. Kwa hiyo yanatakiwa kuliwa peke yake, na matunda matamu yanakuwa na sukari zaidi. Sasa kabla tujaongelea matunda, kwa nini tunasisitiza kula matunda? Kwanza kabisa, matunda yanapatikana Afrika kwa wingi au nchi za joto, na matunda yanaweza kutusaidia kupunguza ile Waafrika kufa haraka au kutoishi maisha marefu, au watu weusi kijumla na watu wanadamu kwa jumla, nazungumzia watu wote. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzungumzia swala hili. Waafrika wengi tunafikiri kwamba matunda ni chakula cha watoto au nakula mara moja moja na chakula, ambapo sivyo. Matunda yanatakiwa yaliwe. Tumezungumzia kinadharia kwamba kuna matunda, kuna vyakula vya aina nne unavyotakiwa kula kila siku. Kwanza ni vyakula vya nguvu ambavyo ni vya wanga, vya pili ni protini, na vya tatu ni madini, na nne ni vitamini. Vitamini ziko zaidi katika matunda. Sasa kwa nini tunasisitiza hivyo? Lishe inachangia sana uhai, na ukila vizuri ni rahisi kukinga mwili kwenye balaa zake zote ambazo zinatokea. Ni kama ukivaa nguo unakinga joto, unakinga baridi, unazuia vumbi, na kisaikolojia unazuia watu wasikuone umekaa uchi. Lakini haina maana kwamba ukiugua, ukivaa nguo utapona, au ukiwa na baridi au homa ukivaa nguo utapona. Kwa hiyo matunda ni kama tuseme mavazi. Ukiwa umevaa unakinga mwili, na ina maana kwamba ukiwa mgonjwa basi ukila matunda utapona. Hapana. Hiyo tuseme kwamba ni matunda ni dawa. Tunasema kwamba ni kitu muhimu katika mwili kukinga ule mwili na kuurutubisha. Kwa hiyo hapo tusisitize hilo swala. Sasa tuangalie matunda matamu. Kwanza kabisa kuna embe ambalo linazoeleka sana Afrika na nchi za joto. Maembe ni ghali sana huko magharibi. Mimi naishi London, ni ghali sana embe, unaanzia paundi 2 embe moja, ni kaembe kadogo. Ukipata kwa sasa hivi msimu wa maembe unaweza kupata kwa paundi 1 ambayo ni kama shilingi 3,000, 2,500 kwa kaembe kadogo. Maembe dodo pia inapatikana msimu huu, na inategemea uende labda sokoni ndio utapata. Ni ghali sana. Kwa Afrika maembe yamejaa kila mahali, kwa hiyo tukula maembe. Maembe kwa nini yana faida gani? Kwanza kabisa sukari. Na sukari ni nguvu. Pili, sukari ni kitu kinachokinga mwili zile bakteria ambazo zinapambana kutetea mwili wako. Kiingereza inaitwa antioxidant. Oxidant inatokana na neno oxygen na oxides ambazo ni vichembechembe ambavyo zinapingana na vile vibaya virusi vinaingia mwilini. Kwa hiyo ni kinga nzuri sana ya maradhi. Pili, maembe yanasemekana kusaidia maradhi kama ya pumu na kisukari. Kwa hiyo kila sana kwa wingi inakuwa inasaidia kongosho na vitu kama hivyo na mapafu. Kwa ile sukari ina nguvu sana katika mwili ya maembe. Jambo jingine muhimu zaidi ni kwa hasa kina dada na kina mama ambao ngozi ni kitu muhimu sana, ngozi na nywele. Badala ya kuvaa nguo za nywele za bandia ambazo zinanyonyoka kushika miaka 40 kuendelea, kila matunda kwa wingi ina maana nywele zinapata lishe, na ni jambo zuri kulijua, kulila. Haya, tuje kwenye kitu kingine ambacho kiko hapa katika matunda matano ni ndizi. Ndizi ni chakula bei rahisi kila mahali duniani, na hata hapa London au Ulaya ndizi ni bei rahisi zaidi na ina rahisi, na kuna aina za ndizi ambazo unaweza kuzipata ambazo zipate mahali pengine. Kwa London au huku nchi za magharibi, ndizi ambazo zinapatikana zaidi ni hizi ambazo zinatoka visiwa vya Caribbean. Nafikiri kwa Wachaga tunaita mchare, inaweza kuwa kama ni aina mchare au sio. Ndizi kisukari ni ghali sana, sio rahisi kuzipata. Kwa hiyo ndizi zinapatikana, na wenyeji wengi hawajui kula ndizi, wanakula ndizi mbichi, hawazijui, wanakula ndizi mbichi na sio ambazo hazijaiva sawa sawa, yani sio mbichi, ambazo hazijaiva sawa sawa. Kwa hiyo ni vizuri kula ndizi imeshaiva vizuri, na ile rangi yake ndio faida yake. Kwanza kabisa ndizi ina madini ambayo inaitwa potassium. Na potassium, tuzungumzie hilo swala kisayansi. Potassium ni kitu ambacho kina, ukituangalie katika damu kwanza.
Moyo na ubongo, hasa watoto. Ukiwa unakula ndizi unakuwa ni kama unafaidisha ile sehemu. Kwa hiyo madini ile, na watu tunavyozeeka mifupa inakuwa na ni viungo vya mwili vinakuwa vinachakaa kwa vile tunavitumia kila saa kutokana na kutembea, kufanya kazi, hali ya hewa, mazingira siku hizi ni machafu, kuna vitu vingi vinapingana na sisi, kuna wadudu wanataka kutuuma, na ile nani halahala ya kuishi ambayo vurumaye vurugu inavurumisha sana damu, na mtu unakuwa na hamaki, saa nyingine unakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo unavyokula madini ile inapunguza zile harakati au vurugu au kasheshe zinazokuja katika mwili wako. Ndio maana sana ni vizuri sana kula ndizi sio kila siku, lakini mara tatu kwa juma ikiwezekana, kwa ile potassium. Pili, kupunguza chumvi katika mwili. Unajua watu tunakula sana vyakula vyenye chumvi, hasa watu weusi tunapenda sana chumvi, ladha, pilipili na vitu kama vile. Kwa hiyo unapokula ndizi, ile sukari yake inasaidia kuchuja au kupunguza ile nani ya chumvi. Na haina maana ukila chumvi sana afu kila ndizi ndio umeondoa chumvi, isipokuwa uwe na tabia hiyo mara kwa mara. Na ni muhimu pia kunywa maji. Sasa kitu cha nitafanyia kipindi siku moja kuhusu kunywa maji. Watu wengi wanakula chakula huku wanakunywa maji, sio vizuri. Unatakiwa kunywa maji peke yake, kula matunda peke yake na kula chakula peke yake. Kila kitu na wakati wake kwa ajili ya umeng'enywaji. Matunda kijumla yanafanya umeng'enywaji wa vyakula kwenda haraka mwilini. Umeng'enywaji kwa wale ambao Kiswahili kinawapinga kidogo ni digestion kwa Kiingereza. Wakati unapokula chakula, umeng'enywaji unaanzia mdomoni kwa mate. Yale mate ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo unavyotafuna, tafuna taratibu, usigugumie haraka haraka. Kwa hiyo unatafuna mdomoni, tayari inaanzia mdomoni ile shughuli. Inapofika tumboni inakaa dakika 20, dakika 20 katika utumbo kubwa pale, inakuwa inapata ile asidi ambayo inaitwa hydrochloric, ni ya manjano. Katika dakika 20 ndio vizuri, ndio maana si vizuri kunywa maji wakati ule. Ikishakaa pale ndio inapelekwa sehemu nyingine katika tumbo. Sasa huo mmeng'enywaji unarahisishwa sana na matunda. Tunda jingine ambalo ni ghali sana magharibi huku ni fenesi. Na hiki kifenesi hapa, hiki nimenunua kipande sina kuweza kuonyesha mtazamaji, lakini kipande ambacho kina masikio kama hesabu kama 10, sio vizuri kuhesabu chakula, lakini kama 10 ya masikio ya fenesi. Nililipa paundi 2.5 katika duka la Kituruki. Paundi 2.5 ni kama shilingi 8,000 karibu takribani, tuseme kama shilingi 7,000 8,000 kipande kidogo cha fenesi. Fenesi zima ndio kwenda kwenye paundi 20 ambayo ni kama shilingi 60,000 kwa Tanzania au Kenya, sikumbuki nani matarakimu ya Kenya, au mnaweza kukadiria tu. Kwa hiyo ni ghali sana. Fenesi linaita, ni kwa Kiingereza linaitwa jackfruit. Kama unataka kutazama kwenye mtandao kusoma zaidi, ni jackfruit kwa Kiingereza, jackfruit. Fenesi kwanza kabisa lina nguvu kama alivyo matunda matamu kwa jumla na matunda kijumla. Pili, kwa ile rangi yake ya manjano, kitu chochote chenye rangi ni vitamin, na vitamin kuu ya fenesi ni A au A kwa Kiswahili, ambayo ni nzuri sana kwa macho. Kwa kama unakula fenesi mara kwa mara, macho yako unaweza kula mara moja. Mimi nakulaga kama mara mbili kwa mwezi, maana ni ghali sana. Kwa sehemu za nchi za joto ukiweza kula mara moja kila wiki sio vibaya, maana unakula ile fenesi, macho yako yanakuwa na haiba nzuri. Hasa watu wote wa rika lote tunahitaji macho kuyapa nani hiyo. Kwa hiyo ni muhimu vitamin A. Pili, madini. Madini katika mifupa, katika damu. Hii pia ni kinga maradhi kubwa sana kwa viungo hivyo. Ina maana unavyozeeka, hasa tunavyozeeka sisi, mifupa ndio inakuwa inapata tabu na watu tunasikia maumivu kila aina na maradhi yanakuja kila aina. Kwa unavyokula mafenesi ina faida hiyo. Jingine ambalo ni muhimu kuzungumzia ni swala la pumu. Pumu, fenesi inasaidia, ndizi inasaidia pumu kukinga. Nafikiri tumezungumzia pia maembe katika masuala ya pumu. Pumu ni ugonjwa ambao unakuwa haraka sana katika dunia ya leo kutokana na uchafu katika mazingira ya mijini. Tunaishi mijini wengi, mioshi ya magari, watoto wanazaliwa na pumu. Zamani pumu ilikuwa ni watu wachache sana wanaipata, lakini pumu ni hatari sana. Kwa tunavyokula matunda haya tunasaidia yale. Kuna vitu vingine pia unaweza kula kukinga pumu.
Tunaweza kuzungumzia siku nyingine. Haya, jambo jingine ambalo la kusisitiza ni kuhusu hili tufaa. Wale waliotazama kipindi cha matunda chachu tulizungumzia tufaa. Tufaa liko lina kofia mbili, unaweza kula kama tunda tamu au tufaa unaweza kulila kama nani hii, kama tunda la sukari, yani tunda tamu. Na Ulaya ndio tunda kuu, ni moja ya matunda makubwa ya Ulaya ni pumu, ni nani, tufaa. Tufaa wanasema ki Uingereza kwamba ukila tufaa kila siku huna haja kumwona mganga. Kwanza ukitizama ile ngozi yake, maganda yake yale yana lishe tosha. Kwanza sukari, yani ina maana nguvu, kupunguza nguvu, afu pia katika tumbo lako unavyokula, nafikiri ndio maana madaktari wanazungumzia tufaa. Tumbo lako linakuwaga na bakteria wadudu ambao wako wabaya na wale wazuri. Wale wazuri ambao wanakinga madhara yanakuja tumboni, wanaitwa gut bacteria, ambao wapo katika maziwa mtindi. Maziwa mtindi ni mseto wa virusi vizuri na vibaya, vizuri yani. Sasa ile inasaidia sana afya ya tumbo. Mwisho ni pears, ili ambalo kwa Kiswahili hamna neno, ukitizama katika kamusi ni pear tu. Li pear linakuwa na, ni tofauti na haya matunda mengine, lina ganda la kijani, liko hivi, na tunda rahisi sana kumeng'enywa. Unaweza kulila peke yake. Saa nyingine huwa nikitoka gym mimi naweza kula pear peke yake. Saa nyingine nakula na maganda yale, kama ni vile tu shauri ya uchafu. Siku hizi watu wanaweka sana madawa, dawa sio madawa, dawa katika mimea, sio vizuri sana majani yake. Lakini pear lina virutubishi vyote tulivyoongelea hapo juu kuhusu tufaa na kuhusu embe na kuhusu ndizi, yani madini, sukari asilia ambayo inakinga afya ya moyo na kinga maradhi ya kuzuia kila aina maradhi ambayo yanataka kujaribu kupigana mwili. Kwa hiyo matunda matamu kijumla ni muhimu sana kuyala peke yake. Mimi hufungua kinywa asubuhi na matunda matamu. Sio kwamba kila siku, leo naweza kubadilisha, kesho nakula tunda la aina nyingine. Na ni muhimu sana kujua kwamba sukari unayopata katika matunda ina faida zaidi kuliko hata sukari unayokunywa katika soda. Kwa hiyo tabia ya kula matunda ni nzuri sana. Unakula peke yake, sio unakula na chakula au baada ya chakula, unakula peke yake. Kwa mfano nusu saa kabla ya chakula au saa nzima kabla ya chakula, au katikati ya milo, tuseme asubuhi na mchana, unakula matunda yako. Na au kabla ya mlo wa jioni, kama wewe umetoka kazini umechoka, unakula kwa matunda yako, unasubiri kama nusu saa au dakika 20. Dakika 20 ni muhimu sana. Afu unakula chakula cha kawaida. Watu wengine hawawezi kula matunda mengine, watu wengine wanadhurika. Kwa hiyo unachagua yale yanayokufaa. Kwa mfano hapa sikuweka papai. Papai pia liko katika kitengo hiki cha matunda matamu. Kuna matunda mengi ambayo sikuyaweka, lakini hawi ni mifano ya matunda, tuseme nimeweka kama 4 5 ambayo ni mazuri kwa afya yako. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa Simu Toka London, tule matunda, matunda oye. Asante.